Sasa usiku wa jana Haji Sunday Manara alikuwa msemaji wa Yanga Da African aliweza kutetemesha mji kwa namna moja ama nyingine baada ya kuposti picha kupitia Instagram yake, picha ambayo inamuonesha yeye akiwa na wake zake wote wawili. Haji Sunday Manara aliweza kuiposti hii picha mida ya usiku kidogo, yani mida fulani ilikuwa imeenda, ndio Haji Manara aliweza kuiposti hii picha, then akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: siku kubwa sana kwangu na wake zangu wapendwa, baada ya kula chakula cha pamoja usiku huu hayati Kempinski. Kumbe ilikuwa ni Kempinski hii. Anasema was Super B dinner, na sasa tunakwenda kujenga familia. King Bugatti and Rubaina bin Suleiman na Rushaina, tunawatakia usiku mwema. Mipicha picha na mivideo vingine kesho insha Allah. Sasa huu ni ujumbe ambao Haji Sunday Manara aliweza kuandika baada ya kuiposti hiyo picha ambayo inamuonesha akiwa na mke wake wa pili pamoja na mke wake wa tatu aliyemwoa hivi juzi. Yule mke wa kwanza hatufahamu yeye na Haji Manara labda kuna nini, wameachana au vitu gani vinavyoendelea hatuvifahamu. Ila hapa namuona mke wa pili kuolewa, lakini pia namuona huyu ni mke wa tatu ambaye ameolewa hivi juzi kati tu hapa, wakiwa wanagonga cheers. Ni picha ambayo Haji aliipost na kuambatanisha na huo ujumbe ambao nimeweza kukusomea hapo. Sasa baada ya Haji Sunday Manara kuipost hiyo picha na kuandika huo ujumbe ambao nimeweza kukusomea hapo, niliona baadhi ya watu walipita kwenye ukurasa huo wa Haji na kutoa comment zao. Hao ni baadhi tu ya mashabiki wa Haji Manara na watu wake wa karibu pia nao waliweza kutoa comment zao. Mtu wa kwanza ni alikuwa Ommy Dimpoz. Yeye aliandika hivi: kuna watu wataona kumbe inawezekana, basi wataiga. Tegemee talaka nyingi mwezi huu, nachokukubali mganga wako kila asubuhi anaamka na muamala. Sasa hii ni comment ambayo Ommy Dimpoz ameweza kuicomment kuhusiana na kile kitu ambacho Manara amekiandika na ile picha ambayo ameweza kuiposti. Sasa Ommy anasema kwamba kuna watu wataweza kuiga kitu ambacho Manara amekifanya, kwa hiyo tutegemee talaka nyingi sana kutoka hivi karibuni. Lakini pia Ommy akatoa kama utani fulani na kusema kwamba anachoshukuru kwamba kila inapokuwa ni asubuhi mganga wa Haji Manara muamala unakuwa unasoma kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nilimwona Diamond Platnumz naye aliweza kupita pale na kutoa comment yake akasema, nasisitizaje, niko njiani baba. Kwamba Diamond anasema kwamba na yeye yuko njiani kufanya kitu kama ambacho amekifanya Manara. Sasa sielewi na yeye ataoa wake wawili au ataoa mke mmoja, ila amesema kwamba yuko njiani. Lakini pia Aunty Ezekiel alipita pale na kutoa comment yake, yeye aliweka vimoji vya makopa. Lakini ukiachana na Aunty Ezekiel, nikamwona Stani Bakora akasema waganga wengi matapeli, ila mganga wako sio tapeli, akaweka vimoji vya kunyosha mikono juu na kusalenda. Lakini pia nilimwona Juma Lokole akasema asante Mswati. Esha Buheti akasema hadi raha mashallah, na kumalizia na vimoji vya makopa. Batuli actress naye alipita pale na kusema Bugatti ni mmoja tu, afa kamtagi Haji Sunday Manara. Lakini pia Faidha Ali naye alipita na kutoa comment yake na kusema kwamba maisha ni akili sio hisia, nimechelewa kujua sana, hongereni wote watatu. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya comment, lakini pia niliwaona Rushaina na Rubaina wanao pia waliweza kutoa comment zao, ila Rushaina aliweka vimoji vya makopa na Ruby naye akaweka vimoji vya makopa. Hawa ni wake wa Haji Sunday Manara ambao nao ndio wapo kwenye hiyo picha. Yani huyu wa huku kulia kwa Haji ni Rubaina na huyu wa kushoto ni Rushaina. Sasa hawa ni wake wa Sunday Haji Manara ambao hivi sasa wako kwenye ndoa na Haji Sunday Manara. Unalipi la kuniambia kitu ambacho amekifanya Haji Sunday Manara? Drop a comment kule YouTube, ila usisahau kutufollow kupitia Instagram, Facebook, Twitter. Uko kote tunajulikana kama BONA King of Voice VVIP sana. Siku hizi wananiita mwanasheria huko kitaani, niite Vida Mswahili kule Instagram, hilo ndo jina langu ambalo nalitumia. Kesho pia ni siku ama vipi? Good day.